Ama ni dada? Ni dada eh? Mrembo wa Malindi. Karibu Amina.
Asante sana Mheshimiwa Owen Baya, Mheshimiwa Rais His Excellency William Samoei Ruto, babangu, baba wa watu wengi, His Excellency Raila Amolo Odinga, mawaziri wote wenye ambao wako hapa, wabunge, ma MCAs na waombolezaji wenzangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Wale ndugu zetu wa Kiislamu, assalamu alaikum. Wa Malindi mupo? Wa Malindi mupo? Iko so much love, Your Excellency the Governor. Sisi wote wa Malindi tumejitokeza kwa sababu ya ule uongozi mzuri ambao mmetufanyia pale ndani ya Malindi, na saizi unaongoza kaunti yetu ya Kilifi. Na mimi nataka nitoe risala za rambirambi kwa niaba yangu, niaba ya familia na kwa niaba ya watu wa Malindi. Mheshimiwa Gavana pamoja na familia yako, tunawaambia poleni na Mwenyezi Mungu azidi kuwapatia faraja katika huu wakati mgumu. La pili ni kushukuru Rais William Samoei Ruto pamoja na Baba Raila Amolo Odinga kwa kuweza kushikana na kawaleta broad-based government. Pale juzi na jana sisi tulikuwa hatuwezi kuketi na rais na kuzungumza na yeye jambo lolote. Saizi broad-based government imeleta amani, imeleta upendo, imeleta utulivu ndani ya Kenya yetu, na sisi hatuna nyumba nyingine isipokuwa Kenya. Kwa hivyo baba na Rais Ruto, sisi tuko nyuma yenu tukishukuru kwamba mmeweza kuunite all Kenyans, na sisi tunawapenda. Na tunawapenda zaidi pia kwa sababu mmeweza kupatia watu wetu kazi. Tukianza na kipenzi changu Hassan Ali Joho, ndugu yangu Salim Mvurya, ndugu yetu PS Fikirini, wote hawa ni watu wetu wenye ambao wamepatiwa kazi saizi. Na msione hawa kupatiwa kazi ni bure. Juzi mimi nilikuwa nimetatizika. Malindi kwangu rais hakuna stima, street lights hakuna. Na hiyo imeweza kuaffect tourism na imeweza kuaffect usalama. Nikalialia pale ndugu yangu Hassan Joho akanipeleka mahali, na saizi I am happy to report kwa sababu ya broad-based government. The team was in Malindi juzi na tayari mambo inaendelea kushughulikiwa. Most probably katika miezi karibuni inayokuja Malindi tutawekewa solar lights at least, na sisi watu wa Malindi tutoke kwenye giza, tuimarishe tourism na tuimarishe usalama ndani ya Malindi constituency. Mheshimiwa Rais, juzi tuliweza kukutana na nikakwambia kwamba ile barabara ya Malindi Salagate, Mheshimiwa Rais, wakati wewe na Mheshimiwa Uhuru mkiwa katika uongozi, wakati Dan Kazungu akiwa mbunge wa Malindi, ile barabara mlitutengenezea, lakini saizi ile barabara imeharibika na watu wa Malindi wanalalamika. Na napenda kuwafahamisha watu wangu ya kwamba nilipomwelezea Mheshimiwa Rais hilo jambo, hapo hapo alipigia DG simu na akamweleza, na sasa kwa nikifanya upgrading marami kila siku, na saizi kila siku, na saizi inanitatiza. Ni ile barabara ya Kasufini Itakaye Gahaleni. Hatutaki tena Mheshimiwa Rais, ile barabara it is less than 10 kilometers. Hiyo mimi kama last born wa Kilifi County ukinipatia utakuwa hujapoteza. Ama utakuwa umepoteza hapo. Sifanye hiyo barabara. Kwa hayo machache Mheshimiwa Rais, asanteni sana na Mungu awabariki.
Basi asante sana. Sasa niite Mama G, Mama Lao, mama wa kila mtu, Mama Gertrude Mbeyu ambaye